Amina.
Kwa majina naitwa Neema Michael, ni mkazi wa Mtakuja. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu ya urejesho na mdogo wake na Yesu kwa matendo makuu.
Mbona hiyo maiki haiongei?
Mimi
Au mmeweka betri mbovu? Hebu ongea tusikie.
nilikuwa na shida kwenye maisha yangu. Yaani tokea nikiwa mdogo darasa la tatu nilipata changamoto, nilikutana na nyoka. Baada ya kukutana na yule nyoka, maisha yangu kiujumla yalibadilika. Yaani nilikuwa mtu wa kuhangaika kweli. Ila kwa uchache sikujua kama lile ni tatizo ama sikukumbuka kwamba lile tatizo ndio linanisumbua mpaka sasa hivi. Kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuanzisha biashara. Ile mwanzo nikianzisha ninapata wateja kama vile, yani pale nilikuwa mwenyeji, hata kama ningefika mahali hapa nikiwa mgeni, lakini nikianzisha biashara mara ya kwanza, yani napata wateja, ninapata mauzo ambayo sijapata kuona. Lakini kadri siku zinavyoendelea,
Alizima hiyo vizuri, endelea.
siku inayofuata wateja wanaisha wote, yani kana kwamba ya kwamba biashara hiyo sasa nimeitembeza leo. Yani wateja wanaisha wote zaidi ya yule mwanzo. Lakini nilivyofika mahali hapa, tokea nimeanza kuombewa, kuna mabadiliko sana kwenye maisha yangu. Nilivyokuwa mdogo, nilikuwa na uwezo wa kuona jambo likatokea, yani nikiliona nikamwambia mtu lazima litokee. Lakini ilifikia hatua sioni chochote, na nikitamka jambo baya linakuwa hai zaidi ya kitu kizuri. Yaani nikimtamkia mtu kitu kibaya ndio kinatendeka. Sasa nikimwambia ni wewe si bora hata uende ugongwe huko, na ni kweli akienda lazima akosekose kugongwa ama agongwe kabisa. Ina maana nikaona ya kwamba, yani nikawa nachukulia labda ni hali ya kawaida tu. Lakini tokea nimeombewa ninaweza kuona jambo, yani hata kama baba anakuja kuombea mtu, nikiona kwenye maono nikifika hapa lazima iwe hivyo kama nilivyokuwa naiona mimi. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Jambo lingine niliandika kuhusu mtoto wangu aliyekuwa ameondoka nyumbani. Nilivyoandika baba hakuniombea hilo jambo, yani hakuniombea hilo jambo. Na mimi nikahisi labda baba ameona sio la muhimu. Yaani moyoni nikahisi labda baba ameliona sio la nini? Sio la muhimu. Kumbe ya kwamba haliombea kule anakotoka matatizo, na mimi nimeamini hilo. Yaani baba anaweza akakuombea upone kichwa, umeandika jina ukaanza moyoni labda kunungunika, namba ndugu yangu usinungunike wala usiwaze chochote. Yaani yeye anaweza akakwambia pona mguu hata kama umeandika jino, usinungunike. Yaani wewe nyamaza tu, kwa sababu yeye anaona pale ambapo wewe huoni. Ni kweli alipomaliza kuniombea, ilikuwa siku ya Jumapili. Siku ya Alhamisi natoka ibadani napigiwa simu ya kwamba mwanangu amepelekwa kama kimbunga nyumbani. Yaani alifika, anamuuliza umefikaje? Anasema mimi nimefika tu.